Umwagikaji wa damu nchini Ukraine utaisha katika siku za hivi karibuni. Hii ni kauli ya Elon Musk ambaye amesema hayo kupitia tovuti ya Axios ambayo iliripoti mapema kwamba Musk alishiriki katika mazungumzo ya simu kati ya Trump na Volodymyr Zelensky. Mkurugenzi wa Tesla Bwana Elon Musk amesema kwamba si wakati wa kuendeleza umwagaji damu katika ardhi ya Ukraine. Mjasiriamali huyo maarufu wa Kimarekani Elon Musk anapendekeza kwamba umwagikaji wa damu nchini Ukraine utaisha katika siku za hivi karibuni baada ya rais mteule Donald Trump kupata ridhaa ya wananchi katika taifa hilo. Mauaji ya kipumbavu nchini Ukraine yataisha katika siku za hivi karibuni. Wakati umewadia kwa wale wanaopata faida zaidi, Musk aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa X alipokuwa akitoa maoni yake kuhusu ripoti za vyombo vya habari kuhusu mipango ya rais mteule wa Marekani Donald Trump kuhusu suala la mzozo nchini Ukraine. Tovuti ya Axios iliripoti mapema kwamba Musk alishiriki katika mazungumzo ya simu kati ya Trump na Vladimir Zelensky. Hapo awali jarida la Kimarekani la Wall Street Journal WSJ liliripoti kwamba Trump na timu yake walikuwa wameunda mpango wa kusuluhisha mzozo wa Ukraine kwa kuanzisha eneo lisilo la kijeshi lenye urefu wa kilomita 1300 kwenye uwanja wa sasa wa vita. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa haungetuma walinda amani katika eneo hilo. Chini ya pendekezo hili, Ukraine italazimika kujizuia kutafuta wanachama wa NATO na kwa angalau miaka 20. Kwa upande wake, Washington ingeendelea kuipatia Kyiv silaha ili kuzuia kutokea tena kwa migogoro. Hata hivyo, msemaji huyo wa ikulu ya White House anasema kwamba mipango ya usitishaji wa vita unaotaka kufanywa na Donald Trump bado si kigezo cha kusababisha Urusi isiendeleze mashambulizi yake katika operesheni yake maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine, lakini itaendelea kufanya mashambulizi kutokana na mipango ya operesheni hiyo. Hata hivyo, wakati huu inadaiwa kwamba Urusi inawatumia wanajeshi kutoka Korea Kaskazini kwa Bwana Kim Jong Un, jambo ambalo linazidisha mvutano katika eneo hilo la ama katika vita hivyo kati ya Urusi na Ukraine. Mtazamaji wa The World News, hali bado ni tete katika ukanda wa Donbas. Wakati huu Urusi inaendelea na mashambulizi yake, lakini pia katika eneo la Kursk, moja kati ya mikoa ya Urusi iliyo mpakani ambayo Ukraine iliteka mwanzoni mwa mwezi wa 8, bado hali si shwari. Mashambulizi ya pande zote mbili yanaendelea, lakini pia ndege zisizokuwa na rubani zinatumika katika vita katika eneo hilo. Lakini kikubwa ambacho wakati huu kinafanyika ni kwamba wengi wanatarajia amani katika Ukraine, lakini tu moja kati ya kitu ambacho wengi hawafikiri kwamba itakuwa ni rahisi ni juu ya Bwana Volodymyr Zelensky kukubali kuiachia maeneo ambayo yapo chini ya milki ya Urusi. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo tunao kwa wakati huu, nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, lakini kubwa ambalo tulikuwa nalo ni kauli iliyotolewa na Elon Musk, moja kati ya matajiri nchini Marekani ambao walisaidia pia katika kampeni ya Bwana Donald Trump, na kwamba ni moja kati ya watu wa karibu mno kwa sasa wa Bwana Donald Trump.